Kwa taswira ni eneo hatari sana, ila nyaya na mbao hizo ndizo njia pekee ya kuunganisha vijiji viwili katika eneo la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma na Lugari, kaunti ya Kakamega.
Kwa watu wamefanya dependable na wanalipwa.
Daraja la Mufunje ni maarufu lenye maana kufungwa fungwa, ambapo nyaya na miti ndizo hutumika kutengeneza daraja hilo. Licha ya uoga waliokuwa nayo wavukaji, mazoea yamewakomaza.
Huyo atavuka.
Chini ya daraja hili kuna mto unaojulikana kuwa miongoni mwa mito mikubwa nchini Kenya. Mto wa Nzoia ina asili yake kutoka kule Cherangany na inafululiza mwendo hadi kule bandari ya Victoria, kaunti ya Busia. Aidha, fauka ya wengi kuwa jasiri kuvuka daraja hilo, wanakiri mara kwa mara nyaya na mbao hizo huoza na kukatika, jambo ambalo linawatia wasiwasi, lakini hilo sio hoja la kuwafanya wasitumie daraja hilo.
Mimi naitwa Mike Simino Wanyonyi. Na sisi ni wasaliwa wa hapa karibu na hii mtoni, na huwa tunatumia hii kivuko mara mingi, inafanya communication inakuwa rahisi. Na sisi ndio wale wa, mimi ni mmoja wale watu wenye huwa tunaogelea ikiwa kumetokea jambo ya abrupt.
Daraja hili linaunganisha vijiji viwili kutoka makaunti mawili ambavyo vinategemeana sana kuendeleza shughuli mbalimbali za kiuchumi. Upande mmoja kuna shule na hospitali, na upande mwingine kuna soko na maeneo mengine ya kibiashara.
Ama mtu ako na mizigo amevuka, amekuja ametoka labda town, kama kwa mfano leo Jumatano, na wamama wanaenda samaki Webuye na vitu zingine mingi. Sasa wakati wanatupata hapa, hiyo ndio kazi tunafanya na wavukishia. Alafu kulingana na hii Mufunje imerahisisha safari ya watu wa Kakamega County, kaunti jirani na sisi yetu ya Bungoma hii, kwa sababu ukiona hapo nyuma ilikuwa tu daraja usunguke uende mpaka Kaburengu, na maybe tunataka kuona mtu hapa hivi nyuma tunaonekana pande hii. Kwa hivyo tunafurahia hii kitu na kutumia kwa sababu imerahisisha safari. Ukitaka kuvuka una cross haraka, unavuka haraka kuliko kutumia shilingi kama 300 usunguke. Unapata hapa ni nafuu sana, unaweza lipa kitu kama 20 ama 10 bob na unavuka haraka haraka, unafanya shughuli.
Mimi nafanya huko kazi.
Mzee George Wanyama Karani mwenye miaka 70 anaeleza kuwa wanafunzi hutumia daraja hilo kila siku kuwahi shuleni na huwa jukumu la wazazi kuhakikisha wanavuka salama.
Watoto wanasoma ng'ambo, tena wapande hiyo wanasoma ng'ambo. Sasa maji kichaa inasongeza juu, unafungua hapa hii nini ngazi peleka juu. Sasa wenye kufanya hapa kazi ndio wanakaa hapa. Mtu akianguka kwa maji anamtoa.
Wanyama anahadithia historia ya jinsi daraja hilo lilianzishwa mnamo mwaka 1982 na likapewa jina la Kumufunje. Lina umbali wa mita 82 ili kufikia sehemu ya pili ya mto huo. Kwa yeyote anayetaka kuvuka sehemu ya pili ya daraja hili, anahitajika kulipia shilingi 10 kwa mzee Wanyama ambaye yeye pamoja na vijana 6 hujukumika pakubwa katika kufanya ukarabati na kuwaokoa wale wanaopata ajali wakati wa kuvuka daraja hilo.
Tena hata mmoja alisalia hapa hapa chini hapa hapa.
Sasa akizalia hapa mtoto huyu anaitwa nani? Ama kuna kimila wanafanya?
Hiyo akisalia hapa inaitwa Alfunji. Alfunji wanaitwa hii Alfunji, si Mfunji, wanaitwa Alfunji.
Daraja hili ambalo ni vijiti na nyaya zilizounganishwa Linaweza kustahimili uzito wa gunia za mahindi pamoja na pikipiki, ila wanaovuka kwa kutumia pikipiki wanaitembeza hadi watakapofika sehemu ya pili.
Na hii tena ni kazi ngumu, sababu unakuja usiku mpaka angalia mpaka usiku kwisha. Sababu kila mtu akivuke shilingi 20. Watu wakivuka hata 100, si unajua hiyo sababu. Ndio ninasomesea hii watoto hii mali.
Na uko na mke? Pia naye anaelewa kazi hii?
Hii mtu hawezi fanya hii.
Mzee Wanyama huamka saa 11 na jambo la kwanza huwa ni kuhakikisha kuwa daraja hilo lipo salama kwa wavukaji. Anaeleza kuwa yeye hulinda daraja hilo hadi jioni, ila kunapotokea hali ya hatari wakati wa usiku huweza kufika pamoja na vijana wake ili kutoa msaada.
Sasa yakijenga hapa mimi nitakula namna gani? Ni kutoka mimi nasaliwa nasema utajenga, pato kujenga hata moja.
Kwa miaka takriban 40 sasa, wenyeji wamekuwa wakilitumia daraja hilo huku wakidokeza kuwa imekuwa kama kitega uchumi katika eneo hilo, kwani hilo la vijiti ndilo amali yao. Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.